Vilio, simanzi na majonzi vimetanda katika familia ya Gervas Jaruo na kwa wakazi wa kijiji cha Nyachenda kwa ujumla kwa kumpoteza binti yao mpendwa Evodia Gervas Jaruo aliyekuwa anasoma kidato cha tatu shule ya sekondari Makere iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Chanzo cha umauti yasemekana alipata maradhi ya tumbo na kukimbizwa katika hospitali ya Shunga iliyopo wilayani Kasulu mkoani Kigoma, ambapo jitihada za madaktari ziliweza kushindwa kutibu tatizo hilo hadi kupelekea umauti. Nao viongozi mbalimbali walioweza kuhudhuria na wanafamilia wote walipata kuzungumza haya.
Katika shule ya msingi Nyachenda akamaliza mwaka 2020. Mwaka 2021 marehemu alianza kidato cha kwanza katika sekondari ya Kimwanya. Mwaka 2022 alihamia sekondari ya Makere, kidato cha pili mpaka kidato cha tatu. Chanzo cha umauti wake, marehemu alianza kuvimba mguu wa kulia. Jitihada za kuutibu mguu huo zilifanyika na akawa amepata nafuu. Baada ya hapo alisumbuliwa tumboni, akapelekwa Kimwanya, akapata huduma, akaja nyumbani. Jumamosi usiku hali ilibadilika. Jana Jumapili asubuhi alipelekwa hospitali ya Shunga. Alipokelewa na akaanza kupewa huduma. Jitihada za waganga zilitumika, lakini bahati mbaya umauti ukamfika. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Huo ndio mwisho wa historia fupi ya marehemu.
Peke yangu na familia nisingeiweza, lakini kwa ushirikiano wenu tumefanikiwa. Makere pamoja na wanafunzi wakaona si vema mwenzao aende bila kumsindikiza. Mkuu wa shule, karibu.
Makere Legends ni wananchi ambao walisomea Makere Sekondari. Tuliwapa taarifa kuona wao pia wanatoa nini rambirambi. Tumewajulisha wanafunzi asubuhi, kwa naona na wao wanaendelea kutoa rambirambi ambao tunaweza kuwasilisha siku ya Jumatano au Alhamisi.
Binafsi kwanza niungane na familia pamoja na jamii ya Nyachenda kwa ujumla kwenye huu msiba mzito wa kuondokewa na mpendwa wetu. Lakini kama tunavyojua sisi Wakristo, Biblia imesema ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi ni chache.
Wale tuwapendao katika familia zetu, lakini lengo pia ni kutupima imani zetu. Lakini pia Mwenyezi Mungu akasema atatuletea magonjwa. Hivyo basi, ndugu zanguni, hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu kutupima. Je, tunaamini kiasi gani? Swala hili ni zito, ni zito mno na halizoeleki kwa kila mmoja wetu. Hivyo tulipokee. Lakini mwalimu wa social amesema jambo ya kwamba mwenzetu ameshakamilisha safari. Hili sasa na sisi iwe ni jambo mojawapo, tuanze na sisi safari za kuandaa safari yetu ya mwisho. Na safari hiyo hakuna njia nyingine yote bali ni kufanya mambo mema na kuzidi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kuwa karibu na Mwenyezi Mungu ina maana twende kanisani, lakini pia twende na msikitini. Kwa hayo machache, nizidi kutoa pole kwa familia, lakini pia na jamii ya Nyachenda kwa ujumla. Suala hili limetuumiza sana. Hivyo sisi tuko pamoja na nyinyi, na Mungu azidi kuwapa faraja kipindi hiki kigumu.
Asante sana mkuu.
Mimi kama mkuu wa familia, kwanza niwashukuru kwa kuweza kuja kutusaidia matatizo haya. Mmejitaabisha kwa shughuli mbalimbali, mkaziacha shughuli zenu za kwenda kupanda mahindi na mazao mengine, lakini mliposikia kwamba tuna matatizo mliweza kuja kufika mahali hapa bila kuchelewa. Kwa kweli nawashukuru sana. Vile vile nashukuru viongozi wote wa serikali wa Nyachenda pamoja na kitongoji kwa kuweza kuacha shughuli zake na kuja kutusaidia. Pia bila kusahau walimu wa kutoka Makere pamoja na wanafunzi. Nimeona mmekuwa na wito wa kuweza kuja kutusaidia katika shughuli hii. Kwa hiyo nasema asante, maana sina cha kuwalipa, lakini sasa muendelee na moyo huo huo na Mungu awabariki. Amen.
Wapendwa wakuu wa familia, walimu wa shule sekondari ya Makere na walimu wa sekondari ya Kimwanya ambao tunawaona hapa, lakini pia viongozi wa serikali, mwenyekiti wa kitongoji na viongozi wengine, kina mama, kina baba, wanafunzi wa YCS, Uwima na Kwata, Waislamu, ndugu na jamaa mliopo hapa, tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa nafasi niliyopewa ya kutoa neno la faraja, lakini pia kuahirisha kwa sala. Neno la faraja kwanza kwa familia ni kwamba poleni kwa msiba uliowapata, na kwamba hii ndiyo kazi ya Mungu. Mwenyezi Mungu ana tabia ya kuondoa la kwanza na kutengeneza la pili. Hii ni kazi yake. Kazi ya Mungu haina makosa. Si sawa jamani? Hakuna mwenye kuweza kumpangia Mungu kazi yake. Ujumbe kwa sisi tuliobaki, tunapofikiwa na tukio la namna hii la kifo, litutafakarishe. Maana wanasema mwenzako akinyolewa za kwako fanya nini? Tia maji. Kwa maana kwamba tufanye maandalizi. Hii ndiyo hatua ambayo kila mmoja wetu bila shaka ataipitia. Ataipitia kama tumewekwa hapa duniani tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie na mwisho twende kwake mbinguni. Basi hatupashi kuishi hapa duniani kihasara. Tunapasha kuishi hapa duniani tukimtafuta Mungu, ili haya yaliyompata huyu dada yetu aliyeondoka yatupate tukiwa katika hali ya maandalizi, sio katika hali ya kuvamiwa na hivi tukashtukia tuko kama tumenaswa na mtego fulani. Tunapasha kuishi kwa kuzingatia kanuni za kanisa linavyotufundisha namna gani tuishi kwa kumpendeza Mungu. Nadhani kwa kanuni hizi au sheria hizi, kila wanaomwabudu Mungu wana kanuni hizo ambazo ndizo nguzo za Mkristo, ndizo nguzo za kanisa, ndizo nguzo ambazo sisi tukizifuata tutamuona Mungu, kwa sababu nguzo hizo tumezipewa na Mungu mwenyewe ili kumtafuta yeye. Wakatoliki tunazo nguzo 7 zinazotufanya tuwe Wakristo kamili, ambazo ni zile zinazoitwa ubatizo, paimara, Ekaristi Takatifu, kitubio, Upako Mtakatifu, daraja takatifu na ndoa. Hizo ni nguzo za kanisa, ni nguzo za Mkristo ambazo akizipitia hizo anampendeza Mungu na atafika kwake. Kwa matendo hayo Mwenyezi Mungu aweze kumkumbuka, ampe raha ya milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Kutoka hapa kijiji cha Nyachenda, ulikuwa naye Damiano Danieli wa Dambuka TV.